Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Unaona bwana, tuko hapa na Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu, watu bado wako na discuss jamani kuhusiana na mavazi yake ambayo jana bwana alikuwa ameyatupia, lakini pia hapa watu wameanza kudiscuss pia kuhusiana na jezi ambalo jana aliweza kupewa na shabiki akalivaa, limeandikwa Zuchu kwa nyuma, lakini pia watu hapa wanazungumza kuhusiana na hii nguo ambayo kaivaa na hicho kitambaa huko nyuma alichokifunga na vitu kama hivyo. Hapa naona huyu hapa amekuja na kuposti na kusema kwamba unahisi hii jezi itakuwa ni ya timu gani huko Ulaya? Pia akaja akasema kwamba makapu zimeyayuka. Au ndo alikuwa anamaanisha makeup alivyoandika huyu jamani, makapu, lakini alikuwa anamaanisha makeup zimeyayuka kwa sababu alikuwa anaimba na kudance at the same time. Anasema kwamba hakwenda kukaa, ndio maana makeup imeyayuka. Kwa sababu kwamba kwa sababu alikuwa anafanya kazi. Anasema kwamba na makeup kwani na nini? Anasema kwamba watu wanaongelea kuhusu jezi, wao wanasema kuhusu makeup. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo itakuwa mlendege, hiyo itakuwa Mlandege. Anasema kwamba ipo pale jijini London. Huyu akaja akasema admini unazingua bwana. Huyu akaja akasema huyu atakuwa kavuta shisha. Huyu akaja akasema kwamba hapo ndo alipoharibu. Anakuaje Ndumbalo FC. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mwambie demu wako awe uto. Anasema kwamba ila Zuchu ni mnyama. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania hii hakuna pisi, kwamba Tanzania hii hakuna pisi nzuri zaidi yangu. Huyu akaja akasema du, wewe ni mzuri aise, sikupingi. Huyu akaja akasema kwamba kwa picha ona sasa akiwa live. Anasema kwanza wanawake tunawajua bwana wazuri. Anasema kwamba kuna wanawake wazuri but ni habari, yani maji kibao. Okay, huyu naona ameandika kidogo matusi. Kwa sababu kwamba hiyo itakuwa ni Mashujaa FC. Yakaja akasema kwamba huyu naye bora tu Simba awe naye. Yakaja akasema hiyo itakuwa ni Buz FC hiyo. Kwa sababu kwamba Queen herself. Kwa sababu kwamba ukweli ni kwamba mimi ni mzuri zaidi ya demu wako. Kama unabisha pitia kwenye account. Yakaja akasema kwamba hiyo itakuwa ni IF hiyo. Yakaja akasema pia kwamba mvua inavyopiga mtaani huku unaweza ukajikuta unatelezea kwa jirani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ukweli ni kwamba okay, kwa sababu kwamba Tanzania hii hakuna pisi zaidi yangu. Huyu naona amekomaa kweli kweli na hii comment. Kwa sababu kwamba ila akaliua sana haka kadada kwenye ile show ya Mwanza. Kwa sababu kwamba biti safi. Yakaja akasema kwamba hilo sio la kuhisi, inajulikana kabisa hiyo ni timu gani. Kwa sababu kwamba timu yangu, anasema kwamba timu Zuchu, kwani huoni kwamba hilo jezi aliyolivaa ni timu Zuchu. Okay. Kwa sababu kwamba Simba chama la wana. Yakaja akasema kwamba hiyo ni Simba hiyo. Yakaja akasema kwamba hiyo ni Simba ya Marekani. Kwa sababu kwamba madunduka. Yakaja akasema kwamba ya more extra. Yakaja akasema admini, acha ushamba bwana, acha usimba. Kwa sababu kwamba huyu naye bwana sijui Muislamu wa wapi. Uvaaji wake huo wa kukaa uchi uchi jamani kama dume hivi kweli. Yakaja akasema Ulaya ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba mlishatuambia akapewa na shabiki wa Simba. Yakaja akasema mwambie akae uchi kabisa. Anasema kwamba asioneshe nusu nusu, amezidi kukaa uchi sana tu. Anasema kwamba hilo sio sifa wala sio kitu cha kujivunia. Do. Yakaja akasema kwamba Simba jiji la Manchester. Yakaja akasema kwamba huyo ndo Zuhura mwenyewe. Yakaja akasema kwamba mnyama kabisa. Yakaja akasema pia kwamba hata iwe ya Simba. Anasema kwamba hatuwapi kazi Ndegere FC. Kwamba hatuwapi kazi Ndegere FC. Yakaja akasema wote ni Simba, basi tu maisha ya wasanii. Kwa sababu kwamba Simba wa Ulaya. Yakaja akasema jezi ya Simba Ulaya, jezi ya Admini Shoes Store.
Yakaja akasema kwamba mnyama Simba, kwa sababu kwamba kwani huoni huo ni mnyama, kwa sababu kwamba shabiki wa Zuchu ameua jamani, tumpe maua yake. Hani naipenda hii nyimbo jamani, mwite tena sijasikia her voice. Yakaja akasema pia kwamba TP Mazembe Marekani. Na mwingine pia akaja akasema akavaa kitu gani jamani, mpaka kwamba kavaa kitu gani jamani, mpaka aonekane. Yakaja akasema kwamba unataka umuone ili iweje? Huyu akaja akasema kwamba shabiki kama alimpima hivi, anasema kwamba hiyo itakuwa ni size M. Anasema kwamba tumpe shabiki maua yake. Yakaja akasema pia kwamba leo hakuna mabusu. Yakaja akasema kwamba hamjalala mpaka sasa hivi, ngoja nije sasa hivi sasa. Anasema kwamba naamini nafasi bado zipo. Kwa sababu kwamba mwamba katisha kinoma kumpatia hilo jezi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba the category of the best and the most hardworking artist in East Africa, anasema kwamba goes to Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba wow, anasema huu ni ujumbe mkubwa sana kati ya shabiki na Zuchu. Yakaja akasema kumbe ukiwa star bwana unaweza kuwa mwehu hivi hivi unajiona. Sasa Zuchu kitu gani ambacho kakivaa hicho? Yakaja akasema pia kwamba watu wanashangaa hapo vazi la Zuchu. Kwa sababu kwamba tunajijua wabongo, tupoje na Zuchu. Huyo mtu kapangwa. Kwa hiyo anataka kusema kwamba wabongo wanamchukia sana Zuchu kwamba hawezi akampa zawadi akiwa na perform show au vipi? Bwana, lakini huyu hapa anaamini kwamba eti shabiki kapangwa. Sasa sijui kapangwa na nani. Huyu akaja akasema kwamba bado hamjasema, kwa sababu kwamba ni Simba na Masimba, kwa sababu kwamba leo tunachomeka na Mkapa, kwamba leo tunachomekana kwa Mkapa na mvua yetu. Yakaja akasema kwamba kwamba ashabahatikiwa binti wetu. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba akavaa nini? Na hiyo kitambaa nyuma chenyewe kichafu. Anasema kwamba hivi na hapo ukimshauri tu basi unapata block. Ndio maana watu wanamwachaga tu mwenyewe.